Gangana Info Channel. Subscribe now.
Leo ni match day, siku ya match. Leo siku raha sana, nikiamka nasema leo nina kazi moja tu, kwenda uwanjani na kupiga kelele, toa hamasa na kuwahi. Kuna sehemu nyingi sana kuzunguka kwenye redio na nini. Kwa leo ndio siku napanda boda boda, maana boda boda hizi naziogopa, lakini kuna siku za mechi nyingine, yani unapiga kaa kwenye foreign masaa mangapi unachelewa. Kuna siku nilichelewa kwenye mechi ya Equatorial Guinea kama sijakosea, Nikasema siku za mechi napanda boda boda. Kwa leo mtaniona mtani hapa Dar es Salaam. Nina hofu sana tu, lakini sema natafuta mtu anayebeba kofia hizi ili ikitokea basi Naokoa maisha.
Helmet.
Maandalizi safi, maanake kuna bahati imetusaidia. Kwanza ni kwamba timu za wachezaji wa Tanzania wanaocheza nje kina Msuva, Samatta zimefanikiwa. Unaona mwenyewe Samatta alifunga lile bao dhidi ya Fenerbahce ambao ilimsaidia sana kisaikolojia, maanake hakufanyiwa vizuri sana Fenerbahce, walimweka sana bench. Sasa kwenye ile ni raha sana kufunga bao na timu yako ya zamani kuonyesha he, amekosea. Kwa hiyo yeye anasikia furaha lazima. Na ukiangalia Msuva pia amefunga mabao mawili mazuri sana kwenye klabu yake. Ukiangalia club za wachezaji wa DRC kwa mfano Mazembe na Vita pale, timu hizo zimepigwa hivi karibu huu mwezi uliopita. Kwa hiyo wao wanakuja na saikolojia mbaya, yani wana huzuni na sisi tuna furaha. Hii ni bahati, tunasema ni bahati kwamba tunaingia kwenye mechi na furaha, lakini muhimu sana ni kufunga, yani tunaongoza group, yani tusiharibu hapa, tusijiangushe hapa, kufunga na sio bao moja tu, unaona, kwa sababu tunaongoza group kwa goal difference, unaona. Tuna uhakika, mimi nina uhakika Benin nyumbani pale itafunga Madagascar. Sasa itafunga ngapi? Unaona, sio itafunga moja. Wao wanajua wanahitaji goli zaidi ili tuongoze group. Kwa hiyo mara nyingi sana Taifa Stars tunapata goli ya kwanza, then tunalinda linda linda linda, 1-2. 1-0 haitoshi. Nataka 2-0 na zaidi. Ila namwangalia sana Msuva. Najua magoli leo ni ya Msuva. Samatta anajua kazi yake sana sana, anavuta watu wa mkabe, maanake wote wanamuogopa Samatta. Kwa hiyo kuna kama wachezaji watatu ndio wanamkaba. Msuva ana nafasi kubwa sana, ndio maana anafunga mabao mazuri sana kwenye hii campaign.
Kuna mimi leo tunashinda.
Leo tunashinda, leo lazima tunashinda. Na lakini tutakuwa tunaangalia vile vile matokeo ya Benin, maanake hizi siku za mwisho kwenye group ni raha sana kwamba mechi zinachezwa muda ule ule. Kwa hiyo unaangalia kama tumefunga moja, then tunaona Benin, tunapata habari kwamba Benin imefunga moja. Basi ina maana kama hivyo ni sasa kwamba tunaanza upya. Okay, tufunge ya pili. Benin ikifunga ya pili inabidi tupate ya tatu. Yani leo ni kuna raha aina tofauti leo. Upande wa utalii, yeah, so Tanzania inasifika sana kwenye mibuga. Sema kwa muda fulani watu walikuwa wanashindwa kujua Kilimanjaro iko Tanzania, lakini kampeni imefanyika, walijua iko Kenya, unaona, lakini fanyika vizuri sana kwamba Kilimanjaro iko Tanzania. Sasa kuna vitu vingine, yani Watanzania waliopo nje ni Watanzania kwa ujumla ni wavumilivu, watu wazuri sana. Kwa waliopo nje ndio wanaonyesha kabisa, ni balozi wenyewe kuonyesha kwamba Tanzania ni nchi ya amani, unaona. Kwa hiyo ndio sura ya Tanzania. Na pili, nimependa sana Mheshimiwa Rais Mama Samia anavyosafiri sana, yani anavyoongea vizuri sana na viongozi wengine. Hii ndio kazi kubwa sana ya kuonyesha sura ya Tanzania. Hata mimi ni msafiri, unaona, kila nikisafiri naonyesha Kiswahili dunia nzima, na nashukuru sana anavyofanya yeye. Mama Jessica yuko Uingereza kazini, yuko kazini Uingereza, ana kazi nzuri sana Uingereza. Ndio siri kubwa sana kama unataka uhusiano udumu. Sio mnakaa wote kamburuziana muda wote, mtachokana. Mkisafiri, si ndio? Ukisafiri wewe una miss sana mke wako.
Mkirudi ndio haya sawa, inatosha, dakika 5 inatosha, nisafiri tena. Inanipa sana tu, inanipa ya sana tu. Yeah. Sasa sio ukipewa nafasi lazima uchukue. Uhuru ni kitu kibaya, unajua? Yani tatizo kwenye uhusiano kubananana, maanake ukibanwa ndio una hamu zaidi kuchepuka, lakini ukipewa uhuru wote huna hata hamu tena. Sana, na tena ni wazuri sana. Nishawahi kukamata mara nyingi tu. Yeye anajiamini, anajua kwamba akienda sema atarudi kama Samatta alivyorudi Ubelgiji, si ndio? Ubelgiji ilimind Samatta alivyoondoka, alisema ngoja aache ahangaike chapwe chapwe na maisha pale, atarudi, si ndio? Alirudi. Mama jisikie vipi? Sasa siasa, kwenye tuzo kuna siasa, na mimi sio mtaalamu sana wa siasa, unaona. Kwa hiyo niliona heshima, niliona sawa bahati, sawa mimi naweza kujishusha, unaona. Mimi kama ukimuuliza Messi mchezaji bora duniani ni nani, anasema Ronaldo. Yani mimi sio mtu wa kujitapa sana, unaona. Ai, watu wengine umbea wa watu wengine, mimi sifuatilie sana watu wengine. Mimi na kazana na maisha yangu, unaona. Haji Manara rafiki yangu, na tunalingana sana kwa mfano umri, inamzidi siku 7 tu, unaona. Na tunalingana hata kazi, yani tu kuongea, anajua sana kuongea, ananizidi, unaona. Mimi namuonea wivu anavyoongea, unaona. Ilichukua kama siku 2 nipongeza. Masau Bwire alinipongeza haraka sana, unaona. Lakini kwa kuwa sisi mimi na Haji tunalingana hadi rangi, ilichukua kidogo, na mimi ingenichukua mimi siku 4 kumpongeza. Kwa hiyo kajitahidi, kwa ilichukua siku 2.
Kwa nini ungesikia wivu
Sasa unajua, ukishindana na mtu akikufunga sio unajisikia vizuri, unaona, pale pale, unaona. Sema wivu ni kitu kibaya kama hujijui, unaona. Kama unamwonea mtu wivu alafu husemi, yani unaongea vibaya au unaenda kwa wenzake unaongea vibaya, unaongea vibaya kwenye social media kwa sababu una wivu, unaona, hii ni mbaya. Lakini kutamka kabisa, bwana, mimi nakuonea wivu, ndio umeua kila kitu, yani inaruhusiwa, tena ni sifa sana. Kwa hiyo kusema namuonea wivu sawa, ana uwezo sana kazi. Mimi nisingeweza kufanya kazi yake, nisingeweza, ni kutukanwa, unaona, ni kazi ya kutukanwa na yani mambo ya kuchochea watu, unaona. Mambo mengi kwenye kilabu kuna kama ukabila fulani kwamba kundi letu ni bora kuliko kundi lenu, unaona. Mimi sina hiyo kwenye mimi ni upendo kwa wote, ndio maana siko Simba wala Yanga. Unajua hata timu yangu ya Uingereza Norwich City, wapinzani wetu ni Ipswich. Lakini nawapenda, unaona, nawapenda. Watu wanaona ajabu sana, unawezaje kuwapenda? Basi mimi napenda watu wote, kwani upendo ni dhambi? Niliona picture zake jana, ilikuwa narusha, anafanana sana na Messi alivyovaa barakoa. Sema wamemleta Messi hapa, sijui alikuwa kuja kutalii, mimi balozi wa watalii hawajaniambia, mimi ningependa kukutana naye. Mambo ya kuleta coach mpya mpya. Sio Simba tu, Norwich City. Norwich City, yani tulipata ushindi mara kwanza kwa msimu mzima wiki iliyopita, then baada ya hapo tukamfukuza coach. Unawezaje kumfukuza coach baada ya kushinda, eh?
baada ya kushinda?
Unawezaje? Mimi sipendi mambo ya kufukuza coach. Mimi nasema hivi, na mimi sio mtu wa Manchester United, sio timu yangu, unaona, lakini coach bora duniani Alex Ferguson alikaa muda mrefu. Kazi ya coach sio kukaa msimu mmoja, unaona, ni kuingia kwenye club na kutengeneza wale watoto. Ndio maana Kim Poulsen anafanya vizuri sasa hivi, kwa sababu kwa muda mrefu sana alikuwa coach hapa ya watoto. Lakini mimi sipendi hata Etienne. Etienne kafanya vizuri sana CHAN. Vizuri sana, tulikuwa kama dakika 8 kufuzu kwenye robo finali, kwenye mechi ya Guinea nilikuwepo. Kajitahidi sana. Alafu wakamtoa. Maanake hivi ni kosa la media. Unaona media, yani tunashinda shindwa fungwa game moja mbili. Tumtoe coach, tumtoe coach. Kama sisi tunaelewa hiyo kazi, hatuelewi.
Wewe unazungumzaje kocha Simba? Nafikiri Simba itafanya vizuri baada ya kushtua huyu kocha Pablo.
Siwezi kujua sasa, inabidi wangempa miaka 5, miaka 10, Aone watoto wanavyokuwa, lakini hawezi kufanya hivi. Wataona kwamba labda atafanya vizuri, maanake watu wa nje, unaona, sio lazima mzungu, hata ingekuwa raha Mwafrika anaenda kuwa coach timu za Ulaya. Ukitoka nje unaweza kuja na mawazo mapya, unaona. Kwa hiyo mimi, kwa mfano mimi nakuja kutoka nje, nina mawazo utamaduni tofauti kutoka Uingereza, hawana utu sana. Kwa mimi nabeba kwa mfano kutoka Afrika, nabeba utu, unapeleka Uingereza kusalimiana na majirani. Majirani hawajuani kabisa Uingereza, lakini mimi nimebisha, nimesema mimi nabeba utamaduni wa Tanzania na nasalimiana na majirani, sawa. Lakini kuna utamaduni wengine wa Uingereza ambao nabeba natumia hapa. Kwa hiyo coach wa Simba ataweza, lazima alete jipya. Linaweza kufanikiwa lisifanikiwe, lakini alete jipya.
Sawa sawa. Mwanao ni mchezaji mpira huyo?
Mickey anacheza sana tu. Tena anacheza kwenye under 18s kwenye shule yake. No, ana miaka 16 lakini wamemweka kwenye first team ya under 18s. Anacheza vizuri sana. Sasa hajafikia miaka 18. Kwa hiyo ana raya, unaruhusiwa kuna raya mbili, raya pacha mpaka ufike miaka 18. Lakini miaka 18 inabidi achague. Na Jessica alifikia miaka 18 mwaka huu na alichagua uraia wa Uingereza kwa sababu ya yani usumbuliwi sana kusafiri.
Kwa hiyo mke wako
No, Jessica ni mtoto wangu. Mama Jessica ni amechagua Uingereza kwa sababu ni msafiri kama mimi, na mimi sipendi kwamba Mtanzania anasumbuliwa sana, yani kupata visa Mwingereza kwa sababu hiyo, kwa sababu mimi nasafiri, unaona, mimi najisikia kama Mtanzania, lakini natumia uraia wangu ya Uingereza kwa sababu ya passport. Kwa sababu passport mimi sisumbuliwe, na haipendezi, lakini basi ndio jinsi dunia ilivyo, kwamba ukiwa na hiyo passport usumbuliwe, ubaguzi fulani, lakini siwezi kuacha pale kwa sababu mimi kazi yangu na raia yangu ni kusafiri. Lakini kama kweli Tanzania itakufanikiwa kimpira, siri kubwa sana ni raia pacha. Kwa mfano Miki akifika miaka 18 mcheza mpira, inabidi mimi nimemshauri achukue Mtanzania ili acheze timu ya Tanzania, unaona. Lakini anaweza kusema nitapata kazi nzuri zaidi, nitaweza kusafiri nikiwa Mwingereza. Kwa hiyo yani nchi nyingi sana za Afrika Magharibi, Madagascar kwa mfano, wana raia pacha. Ndio maana wachezaji wengi sana wanacheza nchi za nje, lakini wanakuja kucheza timu ya taifa ya nchi kwao yani. Wangefanya hivi Tanzania, na lazima iko njiani, watu wanaongelea ongelea ongelea, kuna siku itatokea na mimi nita apply kwa raia pacha na watoto watapata uraia pacha na wachezaji wengine, yani watu Waingereza kabisa ambao hawaongei Kiswahili, wana lafudhi ya Kiingereza, lakini bibi yao ni Mtanzania. Ehe, anasema kumbe naweza kuchezea timu ya taifa ya Tanzania. Basi watakuja na watainua sana timu yetu ya mpira.
Gangana Info Channel. Subscribe now.